Mtu yoyote ambaye anatamani kwa kiwango kikubwa kuona katika ulimwengu wa roho ni mtu ambaye atajikita kwa ukubwa kuhakikisha anajiwekezea nuru isiyo na kipimo katika roho yake. Halo, tunafahamu tunapoongelea ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao unahusisha roho yako. Sasa ukiwa na kiwango kidogo cha nuru, hataweza kutembea vizuri sehemu isiyokuwa na nini? Na nuru. Manake pia katika ulimwengu wa roho utaona kwa kiwango hicho ambacho nuru yako ipo ndani ya roho yako. Sasa kipindi unapopokea neno la Mungu, ni wewe unaingiza nuru kwenye macho yako ya rohoni ili upate ufahamu. Biblia inasema hilo neno ni nuru na ndiyo taa ya miguu yetu. Manake ni rahisi ukawa umezaliwa katika roho na ukawa una experience ataki mbalimbali katika ulimwengu wa roho, uvamizi mbalimbali. Kwa sababu gani? Haujui unapoelekea. Wewe popote unaenda tu kama nani? Kipofu. Sasa inabidi ufikie kiwango ukubali kufungua macho yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo mimi nakuja kukufungua macho ya rohoni kwa kupitia maarifa au nuru ya kiungu iliyopo ndani yako.